Hivyo mara nyingi ndio maana unaona KMC ni timu ambayo itameza shambulizi lako. Ukilimeza shambulizi lako ndio ataanza build ya mashambulizi kutokea kwenye shambulizi ambalo umeulipoteza wewe. Atakuja Asma Masudi kwa speed, atakuja Lanso, atakuja Tangalo, watafanya kitu, lakini mbele hawana hiyo nguvu. Hata kuna siku moja nimeenda kuangalia game yao na Kenegod, nilikuwa na kocha wa zamani Abibu Kondo, kocha zamani pia Majimaji.
Ending point.
Anasema wewe mpira unafahamu, angalia benchi la KMC lina nani kwenye timu ambayo ameanza, lina Saliboko Darwesh. So Saliboko Darwesh ni mchezaji ambaye anasema kweli kwenye ligi anaweza kutishia watu. Kwa maana Saliboko akiingia ama akianza kuna kicho kitu, lakini Saliboko ni mtimiza kitu fulani, timu ambayo ina muunganiko naye akatimiza kitu, kwa sababu pia ni mchezaji mzuri kwenye kupika, yani ni namba 10, sio striker wa kusema huyu ni mchezaji wa yeye.
Na tunaona wanamchezesha kama forced number 9.
Kwa hiyo sasa ukiangalia ni timu fulani ambayo uvumilivu eneo lao la ulinzi ndio unaweza kukupa matokeo, lakini sio safu ya ushambuliaji. Ni kwamba hivi KMC sio timu ambayo utasema mimi nishinde mabao 4 atashinda 3. Yaani timu ambao watapata goli moja, uwezo wao kuvumilia nyuma kwa kina Teli Juma Shemvuni, kina Lanso, ndio unaweza kwa kutengenezea mazingira ya kusema kwamba hii timu inaweza kufanya ikapata ushindi, lakini sio eneo lao la ushambuliaji kwamba litaweza kukupa mabao mengi. Lakini kutoka leo kitu ambacho unaweza ukasema KMC wanaweza wakanionyesha nikawajibia watu. Nilizungumza nyuma kwamba Lanso anaweza kuwa mbadala kabisa wa Yao Yao na klabu ya Yanga ikasahau. Lanso ni beki ambaye anaweza kujitoa toka yuko Mlandege, ni fighter, ni mtu mwenye uchungu wa timu yake kuruhusu bao. Hata KMC akiruhusu bao, angalia body language ya Lanso, inaonekana imechosha na imekasirishwa. So leo inawezekana kuna kitu ambacho watu wengi hawajawahi kukiona. Sasa nilichokizungumzia, wanaweza kaiona hiyo tabia ya Lanso, na I think ni mchezaji ambaye naamini kabla Young Africans kutokana na matatizo ambayo wanapitia kwa Yao Kouassi, wakimpata Lanso wanaweza, simdharau Kibwana Shomari.
Ni the best choice. Yeah.
Nazungumza kwenye version nyingine. Kibwana Shomari ni beki mzuri, lakini kwenye ile version ya Yao Yao Lanso ni mtu ambaye anafaa, na I think kwenye mechi ya leo kama watu watafuatilia mechi ya KMC, kama atapata nafasi ya kuanza, na sioni mtu wa kumweka benchi, labda kama ana injury, wanaweza kaona hicho kitu kutoka kwa Lanso.